Mwaitia kingine. Nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa kuwapongeza waandishi wa habari ambao walisafiri na Young Africans kuelekea Nigeria. Nyie mnaweza mkaona ni jambo dogo, lakini nawaambia ndugu zanguni, mimi ujue ni mwandishi mwenzenu. Sisi kwa umri wetu wote hapa, hizi hatua za robo finali, hatua za nusu finali, hatujawahi kusafiri hiyo experience yake nje, si ndio bwana? Kwa hiyo inapotokea mwenzetu mmoja katika sisi anakwenda kupata hiyo experience, na mimi anakuja kushare na sisi akirudi, si ndio bwana? Ni jambo la kumpongeza na kuwatia moyo sana mabosi wetu kwenye hatua kama zinazokuja za nusu finali hizi. Maana nawasemea hapa maneno yenu. Hatua ya nusu finali zinazokuja, wajitahidi vyombo vyetu vya habari kusafirisha waandishi nje kwa ajili ya kwenda kushuhudia hizi historia. Kwa hiyo ambao walisafiri kwenye robo finali, Young Africans inawashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kuripoti kwenu, lakini kwa ambao mlibakia, basi iwape motisha hii na mabosi wetu ya vyombo vya habari. Hatua nusu finali inshallah tukifuzu, basi twendeni kwa wingi tukapate huo uzoefu. La pili ni kuwapongeza wale ambao mmekuja kuipokea timu pale airport. Nilizungumza juzi pale kidogo, lakini kweli tulishuka pale usiku mwingi. Sikuwa nimetarajia kama ningekuta waandishi wengi pale nje, lakini mlikuja kwa lengo la kuipokea Young Africans na kuhabarisha umma wa Tanzania kwamba timu yao imewasili na imewasili salama. Kwa hiyo na hilo pia ndugu zangu nawapongeza sana, na kama nikiwa mkuu wa kitengo hichi cha habari hapa Young Africans, naomba ushirikiano huu uendelee, tuendelee kumwagiana maua, tuendelee kupeana maua. Mkinipa na mimi nawapa kama hivi. Nimekuja tukio langu na mimi kwenye press live nawasifia. Siwezi kutaja majina yote, lakini kwa wote ambao mlikuja mmeupiga mwingi na nyie. Ndugu zangu, ni Jumapili tunakwenda kwenye mchezo wetu muhimu wa kihistoria kwenye klabu hii. Ni mchezo wetu wa pili wa robo finali dhidi ya Rivers United. Tuna matokeo ya goli 2 mkononi, lakini tumetamka kwamba bado shughuli hii haijafanyaje. Yaani hii kauli naomba ieleweke vizuri. Sio kwamba yani hatutambui au hatuheshimu kile ambacho tumekivuna ugenini. Sisi Young Africans wote tuko proud kwamba timu yetu imekwenda away, imepambana, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ukiangalia kwenye hii weekend hii Champions League na Confederation, walioshinda ugenini Sheikh hawafiki hata watatu. Kwa maana yake tunajivunia timu yetu imekwenda kushinda away, sio jambo dogo. Na hii niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, jivunieni, mna timu ambayo imekwenda away na imepata goli 2 kwenye robo finali. Robo finali. Sio goli 2 kwenye hatua za awali, goli 2 kwenye robo finali away. Lazima tuwe proud Young Africans kwamba tayari tuna kitu cha kusema alhamdulillah, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ile alhamdulillah sasa inatupeleka kwa nguvu kubwa kwenye mchezo wa nyumbani, kwa sababu ni mchezo ambao umeshikilia historia ya klabu yetu. Mimi kwa umri wangu sijawahi kuiona Yanga ikicheza nusu finali ya Afrika. Mimi kwa umri wangu. Pengine wenzangu nyinyi miili yenu midogo, lakini umri umeenda, umeshaikuwa. Lakini mimi kwa umri wangu na mwili wangu sijawahi kuishuhudia Yanga ikicheza. Kwa mimi mwenyewe na kimuhemue cha kuwepo kwenye hiyo usiku wa kihistoria. Yaani nina hiyo shauku, Mwenyezi Mungu kila nikilala nikiamka, Mwenyezi Mungu niepushe na maradhi, nipe afya njema, Jumapili niamke nikiwa mwenye afya, niwepo kwenye historia. Hivi utajisikiaje wewe? Maana hiyo si ndo wazee wa baadaye. Yaani kina Mzee Mpili ndio foundation hii. Hii ndio future Mzee Mpili sisi. Utajisikiaje baadaye mwaka 2050 huko wajukuu zako wanakuambia bana, mwaka 2023 Yanga ilichezaga nusu finali bana ya Afrika. Ile mechi ya nyumbani walimalizia, wewe ulikuwa wapi ile? Oh, mimi nilikuwa mpigi majoyo huko. Nafuatilia sijui nini. Yaani mjukuu wako atakuona wewe ni shabiki wa ajabu. Sema atakaweza kukuambia, lakini moyoni vijana wanaokuja na wao atakuona mtu wa ajabu. Kwani wewe timu yako ilikuwa inakwenda kuqualify nusu finali, jambo ambalo halijawahi kutokea. Wewe unajifungia kwa ujugu kule eti kwenye TV ndo tunaona vizuri. Unaona vizuri vipi? Shekhe, tunataka tukutane Yanga wote Benjamin Mkapa Jumapili. Yanga wote. Ule uwanja ni mdogo. Watu 60,000 kwa ukubwa wa Yanga, ule uwanja ni mdogo. Tunataka tuijaze Benjamin Mkapa hadi kwenye ngazi mule. Watu wakae mule. Ikishindikana kwenye bomba kule juu kule. Yanga waninginie kule. Kwa sababu ni siku ya kihistoria.
Ni siku ambayo wewe unakwenda kuandika historia, nilikuwa hai na afya njema, timu yangu inakata tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, fursa imekuja mbele yetu, tupo hai na tuna afya. Tuendelee kuomba ili jambo mpaka siku ya Jumapili. Tusikubali hii fursa ikatupita. Na nimetoka kuambia asubuhi mashabiki wa Yanga, sisi tunachokitafuta sasa hivi, yani tunakaa tunasikia story hapa Al Ahly sijui masaa 24 tiketi katangaza zimeisha. Tumesikia hawa ndugu zetu wengine, marafiki zetu hawa Wydad wametangaza tiketi saa 4 baada ya kutangaza tiketi zimefanyaje? Zimeisha. Unajua Wydad hawa tuna urafiki nao eh? Urafiki nao Yanga sisi na Wydad kuna namna tuna, kwa sababu tulipofikia kule ni wape exclusive. Tulipofikia kule Nigeria, wakati tumetoka Lagos tunakwenda Uyo. Unajua sisi mji wa mchezo ulikuwa unaitwa Uyo State. Hii experience hamwezi kuipata sana, Nasibu peke yake anayo. Unaitwa Uyo State. Uyo State ndo uwanja ulikuwa pale. Lakini sisi Yanga tulichukua kempu yetu kukaa Aqua State. Yaani kwa mfano mechi ipigwe Kinondoni, alafu sisi Yanga twende wapi? Wewe Temeke, Masaki vipi? Wewe vipi? Yaani hapo jimbo tofauti tumehama, si ndio maana yake? Kule tulipoenda kule Aqua State kule, hoteli ambayo tulifikia sisi ndio hoteli ambayo bingwa mtetezi wa Afrika Wydad Casablanca alikaa pale wakati anakwenda kucheza na Rivers. Kwa hiyo timu mbili tu Nigeria zimeweka historia ya kukaa pale. Bingwa mtetezi na nani? Similar. Unaelewa? Kuna vitu vinashabihiana similar. Wydad Yanga, Wydad Yanga. Sasa ndugu zanguni, nimewambia mashabiki wa Yanga, mahala pekee mnaweza mkatuma ujumbe wenu Afrika, matukio kama haya, mechi ya kwenda nusu fainali, tunataka kufikia Jumamosi, mzigo wote huo umekata, tiketi zimeisha zote. Ina sisi tu post kwamba bana Yanga siku moja kabla ya mechi nao tiketi zimefanyaje? Kwa maana mashabiki wa tunaotaka kukutana nao nusu fainali huko inshallah, kama sio ni wa Afrika Kusini, sio ni wa wapi, unaona bana, kwa Mkapa kumbe hakufai. Maana unajua tueni wa kweli, unajua ukiwa unataka kucheza na mtu afu unaambiwa tiketi masaa 4 zimeisha. Unajua kwa namna moja hivi au nyingine unaweza ukawa unaongea tu ufurahishe watu, lakini unajua kabisa kama unaelewa, msio mnaelewa, yaani ukiambiwa na mnapoenda huko saa 4 tiketi zimeisha, watu washamaliza tiketi wanawasubiri nyie. Unaweza ukawa na ujasiri wa kutoka mbele mpata mic hivi na nini ukaongea ongea, lakini ukishakaa mwenyewe sasa, Mwenyezi Mungu niepushe na haya yanayokwenda kutokea. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kumotivate wachezaji wetu, kumotivate viongozi wenu kwenye hii mechi. Na namna nzuri ya shabiki kumotivate ni kununua tiketi mapema. Yaani wewe tiketi Jumamosi zilikuwa zimeisha, mimi nawaambia hata ule engineer Hersi akifika kule kambini ataongea akiwa anatetemeka. Sababu jambo la kwanza, mashabiki wa Yanga tiketi wamezimaliza siku moja kabla ya mchezo. Wanasubiri mbungi tu. Ina maana akifika Afrika atawaambia wachezaji, bani tumecheza michezo mingi Afrika, huu mchezo tofauti kabisa. Hawa watu wanaitaka nusu finali. Kwa hiyo motivation ya shabiki kwa mchezaji, matukio kama hayo. Sisikiwa hawa Waarabu wanacheza mechi huko. Unajua Mwarabu anaweza akaja kwenye nchi yako akacheza mpira ukamwona mbovu. Akifika kwake ni timu tofauti kabisa. Maana yake motivation anayoipata nyuma ya mashabiki. Unajua si watoto wa mpira hapa. Tukizungumzia timu za Kiarabu, cha kwanza tunasemaje? Mashabiki wao bwana. Mashabiki wao bwana ndo kitu hicho kinazungumzwa. Kwa nini sisi mashabiki wao sio mashabiki wetu? Yaani kwa nini sisi wakiwa wanakuja kwetu wasema bwana mashabiki wao wao. Tiketi washamaliza. Wanamzuka huu lazima na sisi mashabiki wetu wachukue hiyo kama sehemu ya kutengeneza na wao rekodi zao. Shabiki wa Young Africa ukiwa una raha. Juzi umeona CAF umetupost CAF pale. Watu wamesikia raha bwana, bado imepostiwa na CAF. Sasa inabidi mablog makubwa, ma TV makubwa duniani yanapost mashabiki wa Yanga, mnakaa mnajiona hapa bwana mashabiki bora wa mpira Afrika labda kwenye top 10 mpo na nyie. Bwana nyuki wa njano wamo. Si ndio bwana? Hapa naonyesha kwa mifano. Wydad wana watu wanaitwa Atlas. Walichukua wale mashabiki bora duniani. Unajua duniani shehe. Mifano hii mimi mnachukua kama reference mlikuwa mnazungumza. Best fans in the world ilikuwa mwaka gani sijui, walitoka Wydad Casablanca. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi Young Africa tumetengeneza vikundi vyetu vya ushangiliaji. Tunataka tufike hizo level. Yaani bwana, watu wakiwa wanachambua mpira wanasema bwana, lakini ukienda Tanzania Unakutana na nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Hiyo inakuwa ni standard yetu ya kushangilia. Na hapa sasa ndio tunataka niwaeleze mashabiki wa Yanga. Jumapili, mtoko wetu wa Jumapili wa kivumbi na jasho, tuna dress code maalum. Hii siku sio ya kuja kuja tu hii. Tunataka Benjamin Mkapa Jumapili iwe ni ya njano na kijani. Kwa kama unajezea wa kimataifa ile ni ya blue ile, si ndio? Jumapili vaa kijani, ziko tatu, vaa kijani. Una ile ya njano, vaa ya njano. Tunataka Benjamin Mkapa yote, na hii jamani mnisaidie kuiweka vizuri. Benjamin Mkapa yote iwe njano na kijani. Ukiwa unaenda uwanjani ukamkuta mwenzio kavaa kitu cheusi, mwambie bana uruhusiwi. Jezi za Yanga hapa mpaka 5000 tunazo za msimu uliopita ule. Mpaka 5000 zinauzwa hapa. Na kama kuu ya mpaka 5000. Shabiki wa Yanga unayekuja Benjamin Mkapa Jumapili, dress code ni njano na kijani. Tunataka Rivers wakiingia pale, unajua kijani ni rangi za peponi hizo eh? Ukiingia pale una tumekuja kwenye ile bustani ya Eden sasa hapa. Yaani patapakai njano na kijani. Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha. Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha toka nimechukua hii nafasi, ndugu zangu. Tunachokipanga kinatokea. Nawaomba jamani, Jumapili tukaifanye Benjamin Mkapa iwe ya njano na kijani. Basi umekosa kabisa jezi, vaa tango yako ya njano na kijani, wewe vaa hiyo gauni hiyo, inaruhusiwa hiyo ya kijani hiyo, njoo nayo. Na nyinyi waandishi msichanganyie rangi pale siku hiyo. Na nyinyi pigeni njano na kijani. Msichanganyie rangi kama huu rangi zake hizi. Utakuwa uingii. Piga rangi njano na kijani. Benjamin Mkapa yote kijani, njano na kijani. Unaelewa bwana, njano na kijani. Tunataka ujumbe huu mwapelekee mashabiki wa Young Africans. Afisa habari wao na waomba Jumapili Benjamin Mkapa ikawe njano na kijani. Kwa dress code yetu ni njano na kijani, wote tunaokuja pale. Jambo la pili, tuna wimbo wetu wa kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Huu wimbo bwana kumbe mtamu sana, nilikuwa sijajua ndugu zangu. Huu wimbo utamu wake nimeuona Nigeria. Unajua wale Nigeria hawajui sana Kiswahili. Lakini neno kivumbi na jasho walikuwa wanaitamka. Tulikuwa tunaanza kuimba juu pale viongozi. Leo, leo ndo leo. Leo. He, chini wanaitikia. Kivumbi na jasho. Hata kama akieleweka lakini ndio si wana kivumbi na jasho tunaitikiwa chini hapo. Kasema kumbe kawimbo kana flavor fulani. Na nyinyi waandishi nyie, ni hapa hamtaki kuitikia. Yaani nyinyi mkiwa mnatembea njiani huko, wenda mnajiimbisha. Imefika level hiyo yaani nimetembea au mtu amekaa zake, wewe chunguza sasa hivi, wewe take hii lesson kutoka leo. Kwa mfano Tanzania hapa anaweza katokea siku Diamond akatoa hit song. Au akatoa hit song Alikiba au Harmonize. Wasanii wote wa Yanga, Mario katoa hit song. Hakuna msanii ana hit song anatoka timu nyingine, ni Young Africans. Toa hit song na Nandy pale. Hit song ya maana. Utakuta mtu anapika nyumbani, hawezi kuimba lakini melody ile anatamka ile. Ndio hiyo kivumbi na jasho ipofikia sasa hivi. Hata mkiwa mnaosha vyombo nyumbani. Na jasho. Yaani imefika level hiyo kwenye madaladala kote sasa hizi watu wako, mtu akaa dirishani katulia hivi unafikia anawaza kitu cha maana, kumbe melody imemjia kivumbi na jasho. Yaani mtu ameegemea, wewe sio daladala, mtu kaegemea dirisha hivi. Upande ni wa jua, lakini kaegemea dirisha hivi, hasikii jua ukali wake. Kumbe kichwani kinachoimba leo, leo ndo leo, leo kivumbi na sasa yule konda mdai nauli ndio anashtuka pale sasa. Ah, bwana kivumbi hicho bwana. Yaani anafuta nauli atoe. Maana yake kumbe ule wimbo una ladha yake. Na wallahi wa billahi nawaambia hatukupanga kwenye dabi tuimbe uwanja mzima. Ilitokea kwa sababu ya ladha wimbo wenyewe. Hatukupanga sisi kwamba dabi ikifika tuimbe wimbo wote. Ladha ya ule wimbo ndio ukafanya mashabiki wote tukawimba pamoja. Sasa rais wa klabu hii Engineer Hersi Said ameshathibitisha kwamba ule ndio kionjo chetu rasmi sisi Benjamin Mkapa. Sio mechi ile tu, tatumia mechi ile Jumapili, tutafika Singida kwenye mechi mbili za ligi na nusu fainali, na insha Allah Mkwakwani tena kivumbi na jasho. Kwa mashabiki wa Young Africans, tunachotakiwa kufanya sasa wakati timu zinaingia, Wakati timu zinaingia kuna kale kawimbo kakafu kanapigwa kale. Unajua kale kawimbo kafu kale? Sasa sisi jukumu letu kubwa kale kawimbo hakataki kusikika. Yaani kafu wanatakiwa wajue leo hapa sio kafu, ni kivumbi na jasho. Yaani timu zilikuwa zinatoka tu pale. Tunatakiwa tuinuke wote. Hatutaki kusikia vuvuzela, hatutaki kusikia filimbi, hatutaki kuona mtu amewasha tochi. Muda wa tochi bado. Yaani timu zilikuwa zinatoka pale ni muda wa kivumbi na jasho. Ni muda wa kuambia Rivers mmekuja sehemu sio. Hapa leo ni kivumbi na jasho tu. Kwa pale tunainuka wote. Kuanzia VVIP huku, VIPB, VIPA, mzunguko wote tutakuwa tuinuke. Tukiinuka ni rahisi sana, ni hivi tu. Unajua ule wimbo hauna mbwembwe nyingi, ni hivi tu. Leo leo ndo leo. Leo unaona naimba yule. Yaani tayari melody inakaa hiyo. Kivumbi na yaani hivi unapiga uwanja mzima tunaimba. Tunaimba ile mpaka pale ambako mpira unakaribia kick off. Pale unakaribia kuanza pale mpira ndio tunatulia. Sasa pale ukifuatilia rekodi za Young Africans kwenye michuano hii ya Afrika, tumefunga magoli mengi nyumbani kwenye dakika 15 za kwanza. Hiyo ni fact. 15 tumefunga magoli mengi 15 za kwanza. Sasa pale ndiko ambako sisi mashabiki wa Yanga wote tutakwenda Benjamin Mkapa. Ndio dakika yetu ya kupeleka ujumbe kwa wachezaji kwamba tunataka hii mechi iishe mapema. Hatutaki stress za Jwaneng Galaxy hapa. Tunataka hii mechi mapema. Rivers ikafika, Rivers kaburi lako ni ile pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tu baadaye tunatulia, tumerelax. Hatutaki pressure. Kwa hiyo filimbi ikipulizwa na mwamuzi ile kwamba bismillah kick off hiyo. Pale sasa shekhe, tochi inabidi ziwashwe zote. Benjamin Mkapa, tochi zote ziwashwe. Yaani zote ziwashwe. Tuna watu maalum tumewaandaa. Juzi mliona zile moto moshi ule wa Wydad ule. Wametuachia baadhi. Tunazo. Zile za Wydad mkapoteana pale. Zipo tunazo. Ndio muda sasa wa kwenda kuwasha. Yaani ile ikifika ile filimbi inapigwa pap. Maana tukiimba wanaweza kaona vipi hawa? Mbona wanaimbisha imbisha tu. Filimbi ikipigwa pap tunabadilika. Sasa tunawasha tochi, tunapiga zile smoke zetu juu, mwenye vuvuzela, mwenye filimbi, hata kama wewe piga tu kelele. Yaani si una filimbi una basi piga tu kelele. Yaani wewe piga tu kelele ili mradi pale ndani pawe pana tochi, pawe pana tochi zimewashwa, moshi unafuka juu huko, kelele. Bana, nawahakikishia mimi Rivers, nimempost yule msemaji wao, si umemwona yule babu yule? Yule babu wa Rivers, nimemwona yule msemaji wao. Na yeye akaniambia bana, nyie mna bahati Tanzania. Klabu zenu zimeajiri watoto. Sisi huku umri wako huo huko newsroom unatumwa story huko. Kama TFF ya Nigeria ndio unatumwa. We kate story TFF kule. Kashangaa bana, afisa habari wa Yanga ndio huyu hapa, ndio huyu yeye akaita chemba. Oh, una umri gani wewe? Kama vipi kwani? Mbona mtoto? Akamwambia mzee vipi? Tupo kazini wote bana. Yule bwana ameniambia wamefuatilia Young Africans wakiwa wanacheza nyumbani, mashabiki wao wanamzuka sana. Kwa hiyo wana hofu na mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi tuitumie kama advantage hiyo. Yaani filimbi ile pia. Bwana, hatakiwi mtu kukaa chini. Tena niwaambie mashabiki wa Yanga wenye tabia, watu wanasimama nasema wewe kaa chini unanizuia. Wewe Jumapili hatukuhitaji sisi kwa Mkapa. Tunataka 15 minutes za kwanza kila mwana Yanga anayekuja uwanjani kwenye historia hiyo asimame. Kila mwana Yanga anayekuja Jumapili 15 minutes za kwanza twende juu wote. Huna moshi wewe nione mimi. Na kwa hisani ya Wydad ipo. Una sehemu ya kupata smoke yako njoo nayo. 15 minutes tochi ziwashwa, moshi ufuke, kelele zipigwe. Dakika 15 nawahakikishia sisi Mwenyezi Mungu atakuwa ametusaidia. Itatulipa tutakapopata magoli yetu. Tukatofaa mechi na Mazembe. Mungu atusaidie. Na naamini mashabiki wa Young Africans wanakwenda kulitimiza hili. Na hili itakuwa jambo la kwanza kwenye atmosphere ya Benjamin Mkapa. Hamjawahi kuliona, mtaliona siku hiyo kwa mara ya kwanza. Sasa wiki hii plani za hamasa zikoje kuelekea kwenye hii mechi? Siku ya Ijumaa panapo majaliwa. Nimetaja Ijumaa bila kukusudia. Yaumul Jumaa.
Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, sisi ndo tutazindua hamasa zetu. Ijumaa mchana, maeneo ya Tandika. Tutawatangazia location maalum, lakini ni Tandika. Tunakwenda kuzindua hamasa zetu mchana Young Africans. Yaumul Jumaa, tumechagua siku ya Ijumaa mahsusi kabisa kuzindua hamasa za Young Africans. Ili tufurahi mchana, tufurahi na usiku, hata kama msemi. Tunakwenda kuzindua hamasa zetu Tandika siku ya Ijumaa. Tutafanya mabalaa mengi sana kule. Mengi kuliko tutafanya balaa mengi kule. Sababu ndio mchezo wetu wa kihistoria kuelekea kwenye nusu finali. Jumamosi tumeweka magari matatu wilaya zote za Dar es Salaam. Magari matano kote Dar es Salaam yatakuwa yanapita yanauza tiketi kote. Yaani sasa wewe Jumamosi, sababu tutakuwa tuna jogging yetu asubuhi hapa. Kwa hiyo baada ya jogging, kama unapata shida kwenda vituoni, wewe tulia tu. Gari itakupitia pale. Unanunua tiketi yako mzunguko 5000, unakuja Benjamin Mkapa. Unanunua VIP 30, unakuja Benjamin Mkapa. Yaani wewe magari yatembea siku nzima kwa ajili ya kuuza hizo tiketi. Nataka wana Yanga wote ukose sababu yeye kushindwa kuja kwenye usiku wa kihistoria. Kwa hiyo wiki hii tuna mambo machache tu hayo ya hamasa. Tuna Ijumaa, maana leo tutapumzika. Kesho Alhamis tulikuwa tunataka tufanye rehearsal. Tunasubiri wale wenzetu wa Kivumbi na Jasho kutoka Kongo, kama watakuwa wamewasili, tutapiga rehearsal, tutawaita waandishi, lakini hiyo haijakuwa bado haijathibitishwa. Kwa hiyo Ijumaa ndio official tunakwenda kulaunch hamasa zetu. Jumamosi tuna jogging, tuna hamasa ya kuuza ticket wilaya zote, alafu Jumapili ni Kivumbi na Jasho. Hiyo ni ratiba ya wiki hii kwenye hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans tuweke mfano jamani, tukateni ticket mapema, tuje Benjamin Mkapa, tuje tushangilie, na ninaamini tumekuwa na mchango mkubwa kwa timu yetu kwa mashindano haya Afrika msimu huu, tumekuwa tukiwa support, na hii ndio siku ya wao kwenda kutujibu kwa kupambana kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya nusu finali inshallah. Natamani kuona timu za Tanzania mbili kwenye hatua ya nusu finali, mimi kama Mtanzania, lakini nikikumbuka uhalisia nafunga kinywa changu kwa sababu imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu, usimuombe usio maliziani. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ningetamani tuwe na timu mbili, kama robo finali tuingie robo finali, tuwe na timu mbili kwenye nusu finali. Lakini nikikumbuka imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako, nafunga kinywa changu. Mungu ataamua itakavyotaka kuwa, tutapokea kama Watanzania yote tutayapokea, ya kheri na ya shari tutayapokea, tutasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kilanga komo nyumbani. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali, tumalize hili jambo. Mimi na nyie tutaimba pamoja hapa Kivumbi na Jasho. Sasa ule wenu msitikie. Mimi na nyie tutafunga press ya leo kwa kuimba Kivumbi na Jasho. Maswali.
Hali kumekuwa na taarifa za mchungaji Mashimo.
Mchungaji Mashimo bwana. Mimi ni kijana mdogo sana kwa mchungaji Mashimo. Baada ya press conference nikaifuatilia ile press conference yake, na Mwenyezi Mungu yule bwana amempa kipaji. Unajua ni kipaji kuzungumza kwa kubwata. Kile ni kipaji. Ndio maana bwana akizungumza mishipa ya shingo inamtoka yote. Nikafuatilia ile press yote, huyu hoja yake ya msingi ni nini? Nikagundua kumbe hapa issue ni maokoto. Yaani issue ni maokoto. Ikawa bwana kapiga piga maneno, wiki haijakaa sawa kwenye sadaka. Kosa anataka Yanga tumpe sadaka. Sasa mimi ni kijana muungwana. Nimefika hapa nimeomba namba yake, mmenipa, nimemtwangia, nimejitambulisha, kakata simu. Mimi lengo langu nimchangie, kama ana buku tatu, buku nne nimchangie. Kataka sadaka, nimchangie.
Wanasema kuna utata jinsi ambavyo umejitambulisha.
Yeye amesema anafahamika mpaka wapi? Mbinguni. Nikamwambia Gabrieli hapa malaika nimekupigia simu, nikutumie kwa namba hiyo hiyo. Anashangaa Gabrieli gani? Sasa mbinguni gani anafahamika? Eh bana, yes kasema mpaka mbinguni anafahamika. Nimempigia juzi mashuhuda bana, Gabrieli malaika hapa, nikutumie kwa namba ipi? Wewe Gabrieli gani? Nikamwambia he? Wewe si malaika unafahamika na mbinguni. Kakupigia Gabrieli sasa hapo zungumza naye. Kakata simu kakimbia. Mwambieni mchungaji namba yangu ndio nilompigia mwisho 15. Maokoto yapo nitampa. Si anataka sadaka, tampa buku tatu buku nne nitampa. Apate kutulia kidogo. Maana yake unajua inampea kimuhemue Yanga, inampa kimuhemue.
Kwa hiyo tumtulize na maokoto atulie. Kuna watu wengine mpaka maokoto.
Anasema Yanga timu yake. Anasema Yanga timu yake.
Kweli nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Hajakosea, yule ni Yanga kwa sababu nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Ila bahati mbaya kwenye mambo ya kimaisha kwa mtu anaweza akakengeuka kaenda huko kaenda huko kaenda huko, baadaye anarudi kote nyumbani. Kwa hiyo sisi kama ni Yanga tunamkaribisha na hatuna shida naye. Kama issue ni maokoto tampa, wala sio na shida. Swali lingine,
Haufikirii kumpa ofa ya tiketi akaja kutazama?
tiketi hawezi kupata tiketi. Yanga wenyewe wanunue tiketi, tumpe Mashimo tiketi.
Kweli bwana.
Tiketi hawezi kupata. Atulie tu afanye mahubiri huko, karibu.
Yanga amekuwa na programu ya kuhamasisha wanachama kuchangia tiketi kwa ajili ya watu ambao wanachangia damu. Pengine hii kama Yanga mnaipa nguvu gani na mnategemea nini kwenye mchezo huu kupitia hii program?
Bana, umenikumbusha kitu cha msingi kweli ndugu yangu. Asante sana bana. Bana, tuna hamasa hii inaendelea sasa hivi mtandaoni. Siku ya tarehe 28 kama mnafuatilia, tulifanya siku tunazindua hamasa yetu, tunaenda Nigeria. Niliwaambia hapa Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kuna kampeni ile ya kupinga mambo ya ukatili na unyanyasaji. Kwa hiyo hamasa yake, yani uzinduzi wake ni siku ya tarehe 28 pale Leaders. Wakateua Young Africans tuwe mabalozi wa hiyo kampeni, na sisi ni timu ya wananchi tukalipokea hilo ombi lao, tumekuwa mabalozi wa hili zoezi. Sasa pale Leaders Club tarehe 28 pana shughuli nyingi zinafanyika pale. Kuna watu watakuwa elimu pale na kila kitu na kila kitu na kila saa. Kuna tukio la pia la kuchangia damu. Kwa kuwa sisi Young Africans ni club kubwa, club ya jamii, tumeshawahi kuchangia damu kwa mafanikio makubwa kabisa hapa Jangwani na kule Mloganzila. Tutashiriki pia tarehe 28 kwenye zoezi la uchangiaji damu pale Leaders Club. Sasa hili zoezi linakwenda sambamba na kumpa zawadi yule shujaa ambaye anakuja kuchangia damu. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, makampuni na mataasisi mbalimbali, kwanza niwapongeze sana kwa mwitikio mkubwa ambao mmekuwa nao mpaka sasa hivi wa kununua tiketi kwa ajili ya kugea kwa hawa mashujaa wetu. Kwa hiyo ni wao mashabiki wa Young Africans ambao mmeumbwa na uungwana wa kusaidia wengine, tunawakaribisha Leaders Club siku ya tarehe 28 mje mchangie damu. Kwa hiyo ndugu yangu, kujibu swali lako, hili zoezi ni muhimu sana, tujaliacha na tunaendelea nalo mpaka sasa hivi. Naona mwitikio ni mkubwa wa watu wanaendelea ticket kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Swali lingine tafadhali. Nani? Jeni, karibu.
Ali, moja kati ya interview ambazo umefanya siku ya leo imenukuliwa kuzungumza kutoa sababu ya beki wenu wakati Mamadou Doumbia kuto kucheza kwenye kikosi cha kwanza ni lugha, kushindwa kuelewana na wenzake. Sasa kumeibuka mijadala kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kabla hamkumsajili na maana hamkufanya scouting ya kutosha ama ni nini? Tuweke sawa kwenye hili.
Mjadala imeibuka mitandao ya kijamii, mjadala imeibuka umesema?
Yes.
Hawa watu hawajui football bwana. Hawajui mpira kabisa. Tumewambia kwanza hili swali nisilijibu. Nikijibu hili swali maana yake nyinyi mtaacha yote niliyoongea hapa, mtapandisha hili. Kwa hiyo hili swali, je, nashukuru kwa swali lako.
Amna Ali kujibu.
Tuchat, dada tuchat.
Jamani.
Swali lingine, maana nikilijibu hilo ndio itakuwa msingi wa press conference ya leo. Mtasahau kibunda tulichopewa, mtasahau kivumbi na jasho hapa, mtasahau kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, tuli reserve.
Mada kuu mitandaoni Ali.
Mada kuu mtandaoni ni Yaumul Juma na Jumapili. Hakuna mada nyingine zaidi ya hiyo. Yaani mtandaoni sasa hivi story kubwa ni mechi ya Ijumaa na Jumapili. Tanzania Jumapili kuna mchezo mkubwa hapo, ndio watu wanaojadili kivumbi na jasho. Hakuna mada nyingine kubwa zaidi ya hiyo mtandaoni sasa hivi. Swali lingine kama lipo tumalize. Karibu.
Wakati unaongea na msemaji wa serikali hapo, umegusia swala la kuongezewa fedha milioni 10 badala ya milioni 5. Itachagiza nini hiyo kwa Yanga, pengine morali kuongezeka zaidi mtakapokuwa endapo kama mtakuwa mmefika katika nusu? Zungumzia hilo general, kwa sababu uligusia tu mwishoni. Sasa kaongea official tupate.
Sawa. Bana, nimetoa kusema kwamba hizi fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anazitoa kwa timu zote mbili kwenye michuano ya kimataifa, kwa namna moja au nyingine hizi fedha zimesaidia kuongeza ushindani kwenye vilabu vyetu.
Sisi na ndugu zetu hawa ni watani. Kwa kila mtu anataka kushinda, amtanie mwenzake. Na sasa hivi sisi hapa jumla tuna 50, si ndio bwana? Jumla tayari 50 na wao wana ngapi? 55 eh. Kwa maana yake tunaamini tutapofikia wote mwisho sisi tutakuwa tuna zaidi wao. Sio, umeelewa eh? Kwa sababu shekhe kupata moja kwa Wydad sawa na tatu. Piga mahesabu vizuri. Kwa hiyo tunachomuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi tunaamini tupo mguu mmoja nusu fainali. Na Jumapili tunakwenda kupambana kuipeleka hii timu kwenye hatua ya nusu fainali mazima kabisa. Itakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushiriki hatua ya nusu fainali ya CAF. Na waandishi, sijui kitu tena wamenikumbusha, sijui kitu imekuwaje siku hizi. Yaani nyie mnabishana na Yanga. Yaani nyie mnabishana mnataka mwizodoe Yanga, yaani mnabishana na Yanga. Tunasema sisi timu ya kwanza, mnabishana sasa. Ndugu zanguni, mwenye rekodi za performance manini si CAF mwenye mashindano, sio mwenye rekodi zake. Haya, CAF kasema timu gani Tanzania imecheza nusu finali? Kasema timu gani? Hakuna. Yaani sisi na Madunduka ndio tunasaka nafasi ya kwanza, yani huyo ndio mwenye mashindano. Sasa wewe shekhe unatoa mfano mashindano 60 kweusi huko, bingwa anapewa tende na maziwa, shekhe ndeni mkagawane huko. Na mashindano ya CAF hayo. Mtu atoke hadharani bwana, alete mfano kwa reference ya CAF. Sio alete mfano kwa reference ya vitabu vyako ulivyokuwa unaandika zamani huko. Havina hata wewe toa mfano kwa CAF. CAF website zao wameandika, wenye website zao, CAF wana website. Ulizeni bwana CAF Tanzania timu gani ilicheza nusu finali CAF? Watawaambia hakuna. Sisi Yanga tunakwenda kusaka rekodi kuwa wa kwanza. Sasa nyinyi mnabishana sasa. Naona maandiko ni mengi. Hey. Hakuna hata mmoja anatoa fact. Tumecheza mwaka 74. CAF wanajua hiyo? Ah, wewe ulicheza. Kama pengine ulikuwa ni bonanza mtu kaandaje kujifurahisha. Wewe unajua CAF anajua? Yaani ili uwe na mamlaka kusema umecheza nusu finali, lazima CAF watambue. Yaani CAF waseme huyu amecheza nusu finali, akatuambia kwa fact na reference ya CAF, tutakubali. Hata tumie kauli tena. Tusibishane, twende kwa hoja. Wewe unasema mwaka 70 na ngapi Kolo alicheza nusu finali, reference ya CAF umetoa wapi? Hiyo reference umetoa wapi? Sio, unaelewa bwana? Yaani tupe reference, mwaka huu imeandikwa hapa na CAF, wametambua timu za finali mashindano yao. Kama huna hiyo reference, wewe ni muongo kama waongo wengine tu. Na sisi Yanga sisi Yanga tunafanya kazi na shirikisho la mpira wa miguu Afrika kupata takwimu zake. Yanga ndo timu ya kwanza kutoka Tanzania ambayo sio tu ina mguu mmoja nusu finali. Unajua unaweza ukashinda lakini bado upo nje. Sisi tumeshinda mbili, mguu mmoja wapi? Kwa sisi shekhe tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nusu finali, mama yetu ikimpendeza, hawa watakuwa wametoka. Kile kibunda kile asikirudishe kwenye madawati. Kile kibunda akiongeze kwa Young Africans. Bana, nusu finali sasa nimechukua na za wenzenu zimekuwa 10. Mkipata goli 10. Mpaka kafu ikiisha mimi nina nyumba. 10 tena huku tena hapo. Sinaambia jamani, 5 zilikuwa za kwenu, 5 mmezipiga mimi debe hizo. Naambia mamnyeto, 5 hizi zilikuwa za kwenu, 5 hizi nyingine mimi nimepiga debe hizo. Kwa hiyo 10 hizo, 5 pap, 5 pap. House. Kigamboni huko. Pap pap. Tulia hizo. Bana, swali lingine kama lipo ndugu zangu waandishi wa habari. Naona maswali yamemalizika na mimi niwashukuru sana kwa kujitokeza. Na naomba mkawe balozi wazuri kwa kuhamasisha Watanzania kutoa taarifa nzuri sahihi, kuwaeleza Watanzania umuhimu wa timu kucheza nusu fainali. Mtusaidie pia na nyinyi kuhamasisha watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Wiki hii kidogo jamani, mtupumzishe. Msituseme seme sana, toeni habari zetu njema kuhamasisha watu waje Benjamin Mkapa. Ni historia kwetu sisi Yanga na nyie pia waandishi, kizazi changu hichi ndugu zanguni, tunashuhudia timu inacheza nusu fainali ya CAF. Kwa hiyo unaona unakuwa una rekodi kama nilishai kuandika au nilishai kuripoti timu ya Tanzania ikicheza nusu fainali, unaingiza kwenye CV yako. Wako wahariri wenu huko hawajaona. Kwa hiyo sisi tuitumieni kama fursa ya kuhamasishana vijana, jamani, turipoti habari njema, timu inakwenda nusu fainali. Asanteni sana na niwatakie siku njema.